Chimbo pekee ambalo linakuelimisha kwa kukudondoshea video inayokufundisha wewe kuhusiana na kitu ambacho usichokijua, lakini pia chimbo pekee la kukuburudisha kwa kukupa zile stories za mastaa wa Bongo ambazo zimetokea kwa muda huo ni Patrick Ibra 255. Hili ndio chimbo la kijanja la wewe kulifuatilia. Sasa pointi ya msingi ni kwa wewe kudondosha subscribe yako, yani kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo tuiwekapo kwenye YouTube channel yetu. Sasa kwa siku ya leo nimekudondoshea mastaa wa Bongo, mastaa 10 wa Bongo ambao wakipanda jukwaani ni lazima waimbe na mashabiki kuanzia mwanzo wa show yao mpaka mwisho wa show yao. Ni wasanii gani 10 hao? Kaa na mimi. Msanii wa kwanza ni Mr Blue Babylon Busy. Msanii wa pili ni kutokea kwenye kiwanda cha Singeli, muziki wa Singeli, anaitwa Sholo Mwamba. Sholo ni moja kati ya wasanii ambaye ukilipia kiingilio kwenda kuiona show yake hutojutia hela yako ambayo umeitoa. Msanii wa tatu ni kutokea kiwanda cha Bongo Flava pia, huyu ni number one trending star kutokea Bongo Flava, anaitwa Mr Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Na kwenye namba 4 anafuatiwa na Harmonize kutokea WCB pia. Namba 5 ni mzee wa kidole cha mwisho juu, anaitwa Roma Mkatoliki. Namba 6 ni Mr Kipusa Ali Kiba, na namba 7 ni Aslay kutokea kwenye kiwanda cha mziki wa Singeli. Kwenye namba 8 inashikiliwa tena na Dulla Makabila. Kwenye namba 9 ni King wa Trap Music, Chin Bees. Na namba ya mwisho inashikiliwa na kundi la Weusi Tanzania, namaanisha Joh Makini, namaanisha ama kumzungumzia G Nako na mwenzake Nikki wa Pili, bila kusahau Lord Eyez na Bonta. So hiyo ndiyo orodha ya wasanii wa 10, orodha ya wasanii 10 ambao wakipanda jukwaani ni lazima waimbe na mashabiki mwanzo wa show zao mpaka mwisho wa show zao. Najua hiyo ni listi ndogo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, lakini wapo wasanii kutokea Bongo wako wengi sana najua. Sasa hebu nidondoshee hao wasanii unaojua hapo chini kwenye comment, niambie ni msanii gani ambao nimemsahau, alafu inakuwa fresh sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Patrick Ibra TV, yani Patrick Ibra 255. Lakini pia usisahau kulike YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya like hapo hapo juu of course. Tukutane next time same place, hapa hapa Chimbo la Kijanja. Ciao.